Hello, mambo vipi? Yes, karibu tuendelee na somo letu la Sketchware, na leo tupo kwenye somo letu la nafikiri la litakuwa la 14, kama sijapoteza kumbukumbu. Sasa twende haraka haraka ili video sio ndefu sana. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Sasa kitu ninachoenda kujifunza leo kinaitwa Options Menu. Umeona kwamba zile menu za ziada, menu za ziada. Hizo menu za ziada ni zipi? Menu za ziada ninazozungumzia hapa ni hizi hapa. Inaitwa Options Menu. Yes. Umeona? Ndio tunakuja kujifunza hizo menu. Utaona mfano hii nikibonyeza moja kwa moja utaona imeandikwa more options. Umeona? More options alafu ndio inakuja namna hii. Umeona? Ukibonyeza hapa utaona inatokea namna hii. Sasa hichi ndio kitu tunakuja kujifunza leo. Sasa moja kwa moja twende kwenye Sketchware yetu tuone namna gani tunaweza kutengeneza hizo menu. Yes, kumbuka usubscribe, kulike, comment na kushare. Sasa utaingia kwenye Sketchware, ukishaingia kwenye Sketchware yako, ishafunguka, ingia kwenye project yako. Ukishaingia kwenye project yako utaona mimi hapo moja kwa moja nimeingia kwenye project ambayo tulishaifanya muda. Utaona hii project tumeifanya kuanzia tutorial ya kwanza. Sasa kitu ninachokuja kujifunza ni namna ya kuseti nini hii option menu hizo unaziona hapa. Sasa hapa utaona kuna hizi zimekaa mfumo wa icon, umeona hizi za icon, lakini utaona pia ukibonyeza hapa utaona zipo za collapse. Umeona? Yes, zipo za collapse ambazo ndo kama hizi tumeziona kule kwenye WhatsApp. Sasa zile menu zinakaa wapi? Zile menu zinabebwa na hichi kitu hapa kinaitwa toolbar. Toolbar. Jakuwa unaweza kutengeneza ya kwako mwenyewe hii toolbar. Umeona, kwa kutumia linear, hizi linear. Umeona? Sasa mimi sikuelekezi hichi kitu kwa sababu gani? Hichi ni lazima uwe na block ambazo ni zile custom block. Yaani block za kutengeneza mwenyewe. Ndio maana sitaki kutumia hichi kitu kwa sababu ni lazima uwe na kodi ambazo utazitumia hapa. Sasa mimi nataka nikufundishe kwa kutumia block zile ambazo tayari zipo humu kwenye Sketchware yako unaweza ukatumia. Yes. Kwa hiyo hichi kitu ndio kinabeba hizi menu. Hichi kitu pia ndio kinabeba ile inaitwa drawer. Drawer. Ile drawer ni ipi? Drawer ni ile menu, zile menu ambazo unakuta zina vimistari vitatu. Unakuta zinakaga hapa hivi mistari mitatu. Yes, mfano ukiweka hii inakuwa inabeba na hichi kitu hapa. Umeona? Hii ndio inaitwa drawer. Umeona? Ehe. Sasa sisi tunajifunza kuhusu nani? Utaona sasa hii toolbar ndio inabeba hichi kitu. Yaani hii ndio toolbar yenyewe. Kwa hiyo ukitoa umeona inapotea na back status bar. Status bar ndio nini? Status bar ndio hiyo huko juu, mfano kwenye simu yangu hapo juu unaona hapo juu kuna battery, VPN nini, hivyo vitu hapo ndio vimebebwa na hii kitu inaitwa status bar. Kwa hiyo toolbar ndio inabeba hizo option menu pamoja na ile menu kuu inayokuaga hapa ina mistari vitatu. Umeona? Na hata hii unaona kuna mstari mmoja unaowakilisha back, kutoka. Yes, sasa tuingie moja kwa moja, maelezo yasiwe mengi ili video ikawa ndefu. Sasa hiyo unaitengenezaje hiyo menu hii? Moja kwa moja, kumbuka hii menu nimekwambia haina nini, haitumii hizi linear sijui nani Android X hizi widget, haitumii hicho kitu. Yenyewe inaundwa moja kwa moja kwa kutumia block. Kwa hiyo unaiundaje? Utaingia kwenye event. Kwenye event unaona ukishafika hapa kwenye event hakikisha upo kwenye activity. Hapa kwenye activity utaona hapa kuna hili neno on create, usilibonyeze wala nini. Wewe njoo hapo kwenye hii plus. Ingia kwenye hii plus utaona zinatokea hizi activity hizi hapa. Umeona? Utaona hapa ipo hapa, lakini ipo kwenye nini? Kwenye activity. Umeona? Alafu utaona ipo hapo. Kwa hiyo utashuka chini kutafuta hichi kitu. Unaona? Hii hapa inaitwa on create option menu. Umeona? Na hii hapa on option menu selected. Kwa hizi utapigia tiki hizi mbili. Ukishapigia tiki utakuja kwenye add hapa. Ukishabonyeza kwenye add utakuja sasa hapa kwenye on create option menu. Ukishabonyeza hapo kwenye on create option menu hapo utafungua namna hiyo. Hapa ndo unaanza kuzitengeneza hizo menu sasa. Utakuja hapa kwenye block zako. Ukiingia hapa kwenye block zako hakikisha upo hapa kwenye variable. Umeona? Ehe, sasa ukishakuwa hapa usishuke sijui kwenda wapi kwenye view sijui nini. Hapana. Ishi hapa hapa. Kisha tafuta block ya namna hii nyeusi ambayo imeandikwa menu. Utaikuta chini huku. Umeona? Utaiona, utaona zipo mbili hapo, kuna hii menu item na menu. Sasa nimekwambia menu. Sasa kwenye menu hapa utaona kuna block 1 2 3 4 5. Kwa hiyo utadai na block hizi hapa. Umeona? Hizi hapa tu 4. Sasa hizi block unaanza kuzielezea moja moja. Hii hapa block ya kwanza utaona tumejifunza hapa. Hii block ya kwanza hapa, yani hii ya pili, kuacha hii ya kwanza juu. Kuacha hii, nasemea hii hapa ya pili. Hii ya pili sasa inaunda list yake, yani inakuja kuunda menu. Mfano tumeingia kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp hapa ukiingia hapa, ukibonyeza hapa.
Utaona hichi kitu inatokea hivi. Sasa ndo kazi ya hiyo hapo menu. Ile block ndio inatengeneza menu kama hizo hapo. Sasa kutengeneza menu zikae mfumo huu, unaona hizi icon utatumia hii hapa block. Yes. Kwa ndio tofauti ya hii block na hii. Kwa hiyo hii block inatengeneza menu kama hizi. Japokuwa hii block inaweza kutengeneza menu kama za inazotengeneza hii hapa. Kwa sababu inatengenezaje? Hii block imepewa uwezo huo. Utaona hapa kuna menu action. Na menu action hapa ndio unaweza kaonyesha iwe namna hii au iwe namna kama inavyotengeneza hii hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa kwenye menu action ndio unakuja kuiseti. Kwa hiyo unakuja kuiseti hapa. Sasa mfano utakuja hii, tuchague hii moja. Hiyo moja tuipe items 1, alafu tuadi hii ID tuipe labda moja, alafu hapa hii tuite labda icon jina. Sasa hapo naipa jina unalojua wewe. Mimi nitaita labda icon. Hapa image nitachagua image hii hapa Mkuyu nini? MKUYU TV. Alafu hapa kwenye show hapa tutaweka show always. Umeona? Tutaweka show always. Kwa hiyo utaona imekuwa namna hii, maana yake hapa inakuwa imekaa kama hii. Umeona? Lakini picha itakayoonekana sio hii, kwa sababu picha nimeweka hii picha inaitwa MKUYU TV. Sasa baada hapo utakuja sasa tutengeneze menu ile vile vidoti vitatu. Umeona? Tengeneze vile vidoti vitatu. Kwa hapa nakuelekeza mazima ili video isiwe ndefu sana, ndio maana naenda nakuelekeza pamoja na hiyo ya picha, lakini hiyo ya picha ilikuwa nataka nikuelekeze wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nimekuelekeza tu hivyo, wewe utaifanyia mazoezi wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hiyo block unaweza kutumia namna hii, hata hizi usizitumie kama unataka kuweka nani hivi vipicha tu peke yake. Sasa hapa utaona tuna block ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa kwenye hii tutaipa labda ID ya pili. Hii ID ya pili inayofuata ID ya tatu, inayofuata ID ya nne. Umeona ID ya nne? ID ya nne, ukishaipa ID ya nne hapa, utaipa sasa hii jina. Mfano tuseme about us, yani kutuhusu. Umeona? Kutuhusu. Alafu hii inayofuata kasema share. Umeona share, yani share up, tuseme share up. Alafu inayofuata tuseme exist au contact us, kwamba wasiliana nasi. Umeona? Kwa hiyo utaona hapa kuna about us, kutuhusu, share up, umeona, na contact us, wasiliana nasi. Alafu kuna hii hapa ambayo tumeipa jina la icon, au tuipe jina la MKUYU TV. Umeona? MKUYU TV, Mkuyu Media. Mkuyu Media TV. Kwa hiyo utaona jina hii ya kwanza na jina hilo hiyo. Kwa hiyo utaona zipo nne. Kwa hiyo hapa utakuja ID zipo nne, kumbuka hapo. Kwa hiyo utakuja huku, utakuja hapa item selected. Kwa hapa tunaanza kuzi select hizo item. Sasa kumbuka tumejifunza matumizi ya if, umeona kwenye tutorials zilizopita. Kwa hiyo utakuja utachukua hiyo block inaitwa if, unaipata kwenye control hapa. Umeona? Utakuja utachukua hii block inaitwa if. Hii hapo block, umeona? Hii. Kwa hiyo hii block nimekwambia kule zile items zipo nne. Kwa hiyo hii block utaicopy mara nne, zitoke nne. Ziwe nne hivi. Umeona kwamba if ile ID ya kule imewekwa kwa mfumo wa nani, yani hii block ndio inawakilisha ile ID ya kule, na hii hapa hii title hii ndio ile jina tumelojaza kule ndio imebebwa na hii block, na ile ID tuliyoweka kule imebebwa na nini, na hii hapa block. Kwa hiyo hii block kwamba hapa unasema if hii ID sasa ni sawa sawa na kwa ni sawa sawa, kwa hicho kitendo inaitwa sawa sawa, unakipata kwenye nini? Kwenye operator hapa, kwenye hizi block hapa inaitwa operator. Umeona kwenye operator hapa utachukua block ambayo inasema sawa sawa, hii hapa. Umeona hii hapa block, unaiona? Kwa hii block ziwe nne na zenyewe. Umeona? Kwa hiyo utaweka namna hii. Umeona kwamba hii ID, kwa if hii ID sasa unaichukua hii ID unaiweka hapa ni sawa sawa na moja, kwamba ile ID ya kwanza si moja. Umeona? Haya, na hapa tena hivyo hivyo, hii ID, hii ID, hii ID inayofuata hapa ni mbili, ni mbili, inayofuata hapa ni tatu, inayofuata ni nne. Sasa ikiwa hii ID ni sawa sawa na moja, kitu gani kitokee? Na pale kumbuka kwa ya kwanza pale tumeweka nini? Ni MKUYU TV. Mfano hapa naweza kaweka labda Nimefundisha kitu kinaitwa link, jinsi ya kufungua link kwa kutumia block. Nimefundisha hicho kitu kwenye view, unaingia kwenye block za view hapa kwenye view. Kwenye view hapa, kwenye view labda tuseme au tuachane na view, kuja hapa kwenye component ili turahisishe muda, kwamba nimesha kuelekeza kwenye tutorial zilizopita namna ya kunani, namna ya kuonyesha picha. Kwa hiyo unaweza kufanya majaribio ya namna hiyo kuonyesha picha. Umeona, if hii ID ni sawa, yani ID tuliyoweka kule ni sawa na moja, basi unaweza kusema labda picha ionekane au picha isionekane. Sasa mfano sisi hapa tupaache hivi hivi wazi, labda pale tuliweka picha ile ya MKUYU TV, au tuweke hichi kitu kinaitwa toast. Umeona? Utachukua hii toast, utasema Mkuyu Media TV. Umeona? Haya. Ya ID ya pili tuisema ni about us. Sa about us maana yake hii hapa ni kutokana na wewe about us kutuhusu, umeweka nini? Ni blog. Umeona? Au umetengeneza activity ambayo inakuelezea sasa wewe, inaelezea kuhusu hiyo application yako. Kama umetengeneza activity inayoelezea kuhusu hiyo application yako au umetumia blog. Umeona? Kwa maana hiyo sasa hapa utaingia kwenye intent. Umeona? Utaingia kwenye block hapa component, afu kuna block za intent. Umeona? Intent hizi block hapa. Sasa hizi block hapa ndo zinatumika. Kama umetumia link, maana yake utachukua hii hapa ya action. Kama umetumia blog kuweka hiyo about us. Umeona? Utachukua hii hapo action, utachukua hii set data, nimeelezea kwenye tutorial nafikiri ya pili. Umeona? Alafu utachukua na hii start activity. Umeona? Sasa hapa utaweka link, lakini kwenye link hapa hakikisha umeweka labda https dot slash slash, alafu ndo unaweka domain yako, alafu unamaliza mfano slash, alafu unaandika namna hii hapa. Umeona? Dot space. Umeona? Namna hiyo. Ngoja ni copy, kuna mahali nataka niitumie. Namna hii hapo, umeona? Sasa hapa unaweka, unaingia hapa kwenye intent action, unaweka view hapa, view. Maana yake unataka view hiyo link, view hiyo link. Alafu nimeshaelekeza namna ya kutengeneza intent, kwa hiyo sitarudia hapo. Umeona nilitengeneza hii ya kwanza, kwa hiyo ndo nitaitumia hii. Umeona? Kwa hiyo kama ni link utatumia hii, alafu ndo utaiweka hapa. Maana yake ile ya pili ilikuwa ni nini? Ni about us. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii ukaiweka hapa. Umeona kwamba utuhusu. Sasa mtu akibonyeza ile pale, ile about us itampeleka kwenye hii link, lakini sasa sisi nataka tutumie hii hapa kwenye share ipo hapa. Alafu hapa tutasema kutuhusu, tutaweka hii toast. Umeona? Sasa kama unatumia activity utachukua hii hapa inasema set, hii hapa set screen. Nishafundisha kwenye tutorial zilizopita set screen. Umeona? Alafu unachukua na hii hapa start activity, alafu hapa utatengeneza intent nyingine tofauti na hii. Umeona? Ndio utaiweka hapa namna hii. Umeona? Alafu hapa utabonyeza hapa context hii nani context maana yake ni screen sasa yenyewe unataka uhame uende kwenye screen gani? Kumbuka kuna screen tulitengeneza fulani kule, ndo utaiselect ile ambayo tuliita list activity, hii ndo utaiselect hapo. Kwamba mtu akibonyeza hapo kwenye about us itampeleka kwenye screen ile ya pili kule. Sasa hii ya mwisho tuweke toast ili muda usiwe mwingi. Sasa ile ya mwisho tulisema ni nini? Wasiliana nasi, kitu kama hicho. Ambayo ni contact us. Umeona? Kwa hapa unahakikisha hizi ID zipo sawa, ni 1 2 3 4, kweli zipo sawa. Haya, hii link yako ipo sawa, ndiyo ipo sawa. Unaona ni https dot, hizi dot zipo mbili zimezosimama. Umeona? Kwa hiyo ukisahau kuweka hizi dot, application yako itakuletea errors. Umeona? Yaani ni bora kwenye hii nani, hata kuanza hapa www usiweke hivi, yani hakikisha umeanza na HTTP, hata ikiwa ni HTTP bila s, lakini hakikisha imeanza na HTTP. Umeona? Na yani hapa unaona hapo kunapocheza hicho kimshale. Kuja huko kushoto. Yani hivyo ndio vitu vya muhimu. Hivi vya huku unaweka kutokana na blog yako wewe sasa. Umeona, mfano unaweza kuongeza hapa labda www dot, umeona? Yes, kutokana na blog yako inavyofunguka. Lakini hapa ni pa muhimu, hapa mwanzo sana hapa. Ukikosea hapa lazima ikuletee errors. Umeona, na hapa inaanza na HTTP au HTTPS namna hiyo. Sasa baada hapo utatoka, utahakikisha na hapa papo sawa. Utahakikisha na hapo utafungua. Utaona papo sawa. Baada hapo Utasave, utarun application yako, utasave alafu utabonyeza run. Naona imechukua muda kweli. Haya, kwa hiyo hapo uta install. Na baada ya kuinstall uta open. Umeona? Kwa hiyo utaona image imetokea hapo, na ukikandamiza hii image hii utaona inakuandikia hilo neno MKUYU TV. Umeona? Kwa hiyo ndio namna ya kupanga hizo image. Unaona pale tumeandika nini? Tumeandika pale show always. Kwa hiyo ukiandika show always zitakuwa zimekaa mfumo huu, zitakaa zitajipanga hapa hivi. Umeona? Zitakuja zitagomea mwisho namna labda hapa hivi, hazitofikia hili jina hapa. Umeona? Zitakuja labda kugomea hapa. Zikishafika hapa mwisho zitajitengeneza nani? Itajitengeneza hii hapa menu. Umeona? Alafu zitaendelea kwa mfumo ule wa kushuka namna hii. Yes, kwa hiyo mwisho hapa nafikiri zinakuwa kama tatu tu hivi kwa kuja hivi. Kwa hiyo zitakuwa moja, ya pili inafuata, ya tatu inafuata. Hapo ndio inakuwa mwisho. Umeona? Kwa hiyo ya nne ni hii inayojitengeneza hapa. Umeona, ambayo ndio hii imeandikwa more, ukikandamiza utaona imeandikwa more option. Sasa tukibonyeza hii more option utaona kile kitu tulichotengeneza hichi hapa ambacho kuna about us. Umeona? Umeona? About us tumesema tuhamishe page ya pili, utaona imetuleta kwenye page ya pili kweli. Turudi nyuma. Haya, tuingie tena kwenye share, tuliweka link tuone itatupeleka kwenye link. Ukibonyeza utaona imetuletea tena kwenye nini? Kwenye hii page. Kwa sababu gani imetuleta kwenye hii page? Nilikwambia pale kwenye intent hautakiwi kutumia intent moja. Umeona pale utaona sisi tumetumia intent moja. Kwa hiyo inatakiwa utengeneze intent nyingine. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa ziwe tofauti tofauti. Tuje hii ya tatu contact us tuliweka trust. Utaona imetokea contact us. Umeona? Tuje tujifunze labda hizi menu labda ni chache. Umeona? Unataka uweke ziwe nyingi. Umeona? Kwa hiyo hapa tuseme labda unataka uweke zisiwe nyingi sana kushuka hivi. Umeona? Unataka ziwe nyingi lakini hizi labda hizi za kwanza zijifiche alafu zije zitokee hizo unazotaka wewe. Kwa hapa naongeza nyingine moja inaitwa more. Umeona, ambayo inakuwa na icon kile kinaonyesha kwamba hizi menu zinaendelea. Kwa hiyo ndio tunakuja kujifunza hapo. Turudi na Sketchware. Kisha rudi na Sketchware hapa. Kwanza tutengeneze intent. Utaingia hapa ili nikukumbushie namna ya kutengeneza intent. Unaingia hapo kwenye component. Umeona? Utaona tuitengeneza hii hapa. Sasa tutengeneze nyingine. Utaingia hapa kwenye hii nani hapa. Utaingia hapa. Ukishaingia hapa utaona inakuja hivi. Kwa hiyo utabonyeza hapa intent. Intent, utaingia hapa. Utaandika jina unalojua wewe. Mfano sisi nataka pale kuna share, utaandika share. Kwa hiyo unakuwa unazipa majina namna hii, ndio maana nikakwambia hizi unazipa jina kutokana na kitu unachotaka ufanyie. Umeona? Kwa hiyo utarudi, utaingia sasa, utaingia mfano hapa item select. Kwenye item select hapa kwenye share sasa tutaibadilisha. Hii ndio share. Hii ndio share hii hapa. Yes, hii ndio share. Sasa tuje tuone hii ndio share kweli. Utaona share namba 3. Hiyo hii nyingine ni about us, namba 2 ni about us. Kwa ukija kuangalia hapa share ni namba 3 ndio yenyewe. Hii nyingine ni about us. Ndio inatupeleka kwenye ile page. Sasa hapa share utaibadilisha intent, utaiwekea share. Umeona? Haitakiwi intent zifanane hapa. Yes, kwa hiyo zikifanana zitakupeleka kwenye ile ya juu kabisa huko ambayo itumia huko juu, ndio hata yani huko ndio zitakupeleka namna hiyo. Kwa hiyo hizi unazokuwa unaweka hapa inatakiwa zitofautiane ya majina. Kama ni hapa inahusu labda hapa si MKUYU TV mfano unaweka sasa link ya labda ikupeleka kwenye link ya YouTube. Kwa hapa inatakiwa utengeneza intent inayoitwa labda YouTube. Umeona? Haya, hapa contact us. Umeona? Contact us umeweka link ya kukupeleka WhatsApp. Inatakiwa uweke contact us intent, utengeneze intent uipe jina labda contact. Umeona? Utengeneze jina la component labda uite info. Umeona? Unavyojua wewe utakavyoliita, lakini yasifanane hivyo. Elewa hicho kitu. Kwa hapo unakuwa umemaliza. Sasa kabla hatujaondoka hapa, nimekwambia tunataka tuongeze zingine mbili. Umeona? Tuongeze mbili au tatu.
Copy hivi tatu tuziweke hapa. Sasa hizi zinaitwa more. Kwa hiyo hapa tufanye tu nani, tuweke hivi tu comment hivi, tuandike hapa ni more, kwamba hapa tutaelezea kuhusu kipengele hicho cha more option, lakini hizi block, yani unapobonyeza ile items ambayo imeandikwa more, umeona hizi hapa zitapotea, bali zitaonekana hizi, umeona. Kwa hizi hapa zitapotea kuanzia hapa, hizi kuanzia hapa, hizi zitapotea. Hii haitopotea kwa sababu hiyo imekuwa ni image ipo hapa juu, haitapotea, lakini hizi zitapotea, hizi ndio zitaonekana. Sasa utaona hapa tumeishia 4, kwa hiyo hapa utabadili, utaweka 5 6 7. Kwa hiyo utaweka 5, umeona, 6 7. Kwa tukitoa hichi kitu kwa sababu nishakuelekeza madhara yake ni yapi. Kwa hapa tutumie toast. Kwa hiyo unaweza kubadili ukatumia ukaweka unavyojua. Mfano hii tuite hivyo hivyo. Hii ni 5. Tuipe jina hilo. Kwamba ukibonyeza kwenye hiyo yenye ID namba 5 utajua inahusu nini. Hii inayofuata ni ID namba 6. Inayofuata ni ID namba 7. Sio naandika hivi, unaweza kaandika nimesha kuelekeza kuhusu hapa hivi hapo juu hapo. Kwa hiyo mimi nimeandika tu hivi ili tusitumie muda mrefu. Kwa hiyo imeanzia 5 hadi 7. Kwa hiyo hapo sasa unakuja hapa kwenye on create. Kwenye on create hapa utaingia sasa hapa. Ukishaingia hapo utashuka chini, utazitafuta zile block hadi hapa, utachukua hii hapa imeandikwa menu add sub, hii menu add sub menu, utachukua hii utaiweka hapa, umeona. Alafu utachukua hii sub menu add ID hii, umeona. Kwa hizi zinatoka ziwe tatu kwa sababu pale zipo ngapi? Zipo tatu, ambao ni 5 6 7. Umeona? Tuchukulie mfano hii 5 tuite 5 hivyo hivyo 5, tuseme labda login. Hii si ya 6, ya ID namba 6, tuseme hii register. Register. Hii 7 7 tufanye hii ito nini? Info. Yes. Umeona? Sasa nakuja hapa. Unaona hapa sub menu. Ukibonyeza hapa itakuletea sub menu. Umeona? Hizi hapa. Kwa sub menu ukichagua mfano hapa tukichagua hii moja hapa. Tukichagua hii moja hivi. Kwa sababu si hamna sub menu nyingine, ndio hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ukichagua hiyo sub menu unaona si sub menu 1. Kwa hiyo na hizi zinazofuata inatakiwa ziwe hizo hizo sub menu 1, yani usibadili kwamba eti uweke tu. Inatakiwa hiyo hiyo 1. Ukibadili kuweka tu application yako ya kwanza haito nani, haito kwenye kuilani pale haito malizika, itakuletea errors. Umeona? Alafu hapa sasa unaandika labda more. Umeona? More nini? More nini? Labda more option au more linking. Umeona? Utajua wewe utakavyoandika hapo, lakini unaweza kaandika hivyo. Sehemu zingine kuna application zingine unakuta wamekuwekea hivi ka plus. Umeona? Kwa hiyo nitaandika tu hivyo more. Baada hapo nakuwa nimemaliza. Utarudi nyuma, uta save, uta run. Uta install. Baada ya kuinstall uta open. Baada ya kuopen sasa utakuja utafungua, utaikuja utaifungua hiyo menu. Umeona ile more, utaona inakuja na kaikoni aka kwamba ile menu bado inafanyaje, inaendelea. Sasa tuone hapa kwenye share, si ndio palikuwa bado hapafanya kazi. Hapa kwenye about us panafanya kazi. Umeona? Haya, tukirudi hapa kwenye share utaona inatuhamisha, inatupeleka kwenye link hiyo. Umeona? Sasa taelekeza namna ya kuweka share button. Umeona? Hapa tumeweka tu hii kwa ajili ya kujifunza, lakini kuna namna ya kuweka share yenyewe kwamba ukibonyeza hapo kwenye share inakuletea yale machagulio Umeona inakuletea machaguo hapa chini kwamba ushare wapi. Umeona? Taelekeza hapo mbeleni tukishamaliza, tukishaanza kusoma hii hapa, nakuelekeza namna ya kuseti hivyo kwa hiyo share. Sasa tuje kwenye contact us, tuweka toast. Utaona inaandika contact us kwamba ipo sawa, good good. Tukiingia hapo kwenye more, utaona imekuja namna hii, namna hiyo. Utaona hii ni ID namba 5 ambayo tumeipa jina login. Umeona hii ni ID namba 6 tumeipa jina register. Hii ID namba 7 tumeipa jina info. Tuanze na hii namba 5 register. Utaona hii hapa namba 5. Umeona tulipa 5555. Hii ni namba 6 tulipa 6666. Utaona yenyewe. Umeona? Tukija hapa kwenye info tulipa 777. Ukibonyeza utaona ni 777. Kwa hadi hapo mambo yapo good. Tukutane kwenye somo lijalo tutakao kuja kusoma kuhusu drawer. Umeona drawer? Hii drawer ni nini? Drawer bwana ni kama tuchukulie mfano, tuchukulie hii. Unaona hapo kwenye hii hapo kama hii, unaona hapa kuna hii menu. Ukiopen hii menu unaona hii ndio drawer yenyewe. Kwa hiyo tutakuja kusoma kuhusu hii hapa, umeona na icon yake ndio inakuwa namna hii. Tukutane katika somo lijalo kujifunza